أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Ndugu zangu Waislamu, baada ya utangulizi tuliouzungumzia katika darsa yetu ya kwanza ya yana na kuelezea mambo mawili ya kimsingi. Kwanza kuhusu mada tuliyoitaua kuizungumzia katika mwaka huu, nayo ni mada ya Ibilisi katika Qur'ani na sababu za kimsingi zilizotufanya tuitaue mada hii. Pili, nilizungumza katika darsa ya yana kwa ufupi mahusiano ya mwezi wa Ramadhani na Qur'an na vipi tutaitumia ibada ya saumu ambayo lengo ni kutupeka sisi katika takwa, na vipi takwa huwa ni ufunguo wa kuweza kuifahamu Qur'an, kama nilivyoelezea kwa ufupi katika mada ya yana. Leo insha Allah twaanza mada yetu ambao nilinena mambo ya kimsingi tutakao kuyazungumzia ni sita. Kwanza, kama kawaida ya mada yoyote, kuna kazi ya kufafanua maneno na matamshi yatakao kutumika katika ile mada, ili tuwe katika hali ya uwazi tunapozungumza kitu twakizungumzia kitu gani. Hii ndio inaoitwa taarif au tahdidul alfadh. Hapa tuna neno Ibilisi ambalo limetaika katika Qur'ani mzima mara 11. Fungua msahafu kutoka mwanzo mpaka mwisho, neno Ibilisi limetumika mara 11. Na katika utumiaji wa Qur'ani wa neno la Ibilisi tofauti na hadithi, katika Qur'ani hakuna mahali hata pamoja kumetumika neno Ibilisi kwa sigha ya jamu, yani kwa wingi. Kila mahala lilipotumika katika Qur'ani neno Ibilisi limetumika kwa mufrad, yani Iblis mmoja. Wingi wa Ibilisi katika lugha ya Kiarabu ni abalisa. Abalisa ndio inakuwa maibilisi wengi. Hakuna neno hili katika Qur'an. Naam, limetumika neno Ibilisi kwa wingi katika hadithi.
Kama namna tutakavyo kuzipitia baadhi ya hadithi katika mazungumzo yetu. Hili ni neno la kwanza ambalo lina alaka ya kimsingi, bali ndiyo msingi wa mada yetu, Ibilisi. Neno la pili ni neno sheitani, ash-shaytan. Neno sheitani katika Qur'ani limetumika kwa mara mbili, kinyume na Ibilisi. Limetumika kwa moya na limetumika kwa wingi. Yani limetumika neno shaitan ndio mufrad, na limetumika kwa neno shayatin wakiwa ni mashetani wengi. Shaitan kamufrad limetumika katika Qur'ani mara 70. Yani katika maeneo 70 limetajika neno shaitan. Ama neno shayatin kwa wingi limetumika katika Qur'ani mara 18. Kwa hivyo total ya shaitani kwa kutumika kwa mufrad na kwa kutumika kwa jamu twaweza kupata ni mara 88. Tatu. Na taban tukizungumza Ibilisi hatuna budi tumzungumze nani? Shaitani. Hata katika Qur'ani baadhi ya mara Mwenyezi Mungu humwamkua Ibilisi kwa ina lake Ibilisi, na mara nyingine humwamkua kwa ina la shaitani, kama katika suratu Yasin, alam ahadi ilaikum ya bani Adama. Mwenyezi Mungu hakunena alla ta'budu iblisa, amenena alla ta'budu ash-shaytana, na anayekusudiwa pale ni nani? Ni Ibilisi. Innahu lakum aduwwun mubin. Kwa hivyo huwezi kumzungumza Ibilisi katika Qur'ani ikiwa hutozipitia pia aya zilizomzungumzia nani? Shetani kwa jumla. Tatu, kuna neno jini. Sharti tuyatofautisha. Tuna Ibilisi, tuna na nani? Na shetani, tuna na jini. Kiswahili pia sisi tuamba mkuu nani? Jini. Kiarabu ni aljinnu. Neno jini au aljinnu limetumika katika Qur'ani mara 31. Mara 31 Mwenyezi Mungu amelitumia neno hili. Na zaidi ya hapo, kuna sura kamili katika Qur'ani imeamkuliwa ni Suratul Jinni. Qul uhiya ilayya annahu nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi. Sio ile inaitwa Suratul Jinni, na iko katika juzu ya mwisho mwisho huko karibu na juzu ya Amma kamili. Mwenyezi Mungu awazungumza majini tu pale ndani. Sasa haya maneno matatu, neno la kwanza Ibilisi ambalo limetumika mara 11 katika Qur'ani. Neno la pili shetani ambalo limetumika mara 88 katika Qur'ani. Neno la tatu jini ambalo limetumika mara 31 katika Qur'ani. Huwezi kutoka na nadharia au mafhumu au mtazamo wowote wa Uislamu kuhusu masala ya Ibilisi au masala ya shetani au majini ikiwa hutozitanganya aya hizi zote ambazo takriban ni 100 wa shay. Nake 11 ukiplus 88 imekuwa ngapi hiyo? 99, sio? Ukiongeza na 31 imekuwa 100 wangapi? Wa 30. Yani twaweza kunena mbele yetu tuna takriban aya 130 za wazungumzia ziumbe hawa watatu: jini, shetani, Ibilisi. Na baadaye tutabidi pia twende kwenye kitu malaika.
Ambao si mada yetu, lakini je, kuna mahusiano baina ya majini, ulimwengu wa majini na ulimwengu wa malaika, ama ni ulimwengu tofauti tofauti hizi? Kila ulimwengu una mambo yake. Sasa kitu cha kwanza ambacho nataka kuwaomba ndugu zangu ni tulishike neno baada ya neno katika haya matatu, tulipate kwanza maana yake ya kilugha, kisha na maana yake ya kiistilahi. Wanazuoni wanapomzungumza Ibilisi wanamaanisha kiumbe gani, na wanapozungumza shetani wanamaanisha kiumbe gani, na wanapomzungumza jini wanamaanisha kiumbe gani. Haya ndio nitakao kusimama nayo kuanzia leo, na mbele kutakuwa na masuala mengine sijaja. Ibilisi ameumbwa, asili yake ameumbwa na nini? Je, Ibilisi upo ama hapo? Ni ngano tu ama ni maneno ya kweli? Na ikiwa upo, yeye ni katika malaika au si katika malaika? Na ikiwa si katika malaika, alikuwaje akaambiwa amsujudie Adam na akakataa, na amri ilikuwa wameambiwa nani? Malaika. Na maswali mingi yatakao kufuatia baada ya hapo. Tuanze na neno Ibilisi. Wataalamu wa kilugha, lugha ya Kiarabu, wakhtalifiana kuhusu neno Ibilisi. Na kabla ya kuzieleza ikhtilafu hizi, nitawatukua kwenye Kiswahili niwarahisishie kuyafahamu ya Kiarabu. Kawaida lugha zote, si Kiarabu wala si Kiswahili wala si Kizungu, hakuna lugha ya pweke. Hakuna lugha iwezao kusimama kwa maneno yake 100% yakawa yake pweke. Kila lugha imeazima na imeazimwa. Kila lugha imekopa na imefanywa nini? Na imekopeshwa. Ndani ya Kiswahili leo kuna maneno ya kutoka kwenye lugha mbalimbali ambao asili yake si ya Kiswahili. Mfano wa kujitokeza zaidi maneno ya Kiarabu. Kuna maneno ya Kiarabu kisha yamefanywa nini? Yameswahilishwa, kama neno damu, kama neno maradhi, kama neno subira, kama neno huzuni, kama neno safari wakadhalika. Haya ni maneno asili yake ya Kiarabu na yameswahilishwa, yani yameingizwa kwenye Uswahili. Na vile vile Kiingereza, kuna ndani ya Kiingereza kuna maneno asili yake ya Kigiriki, hususan maneno ya kielimu katika nyanja za kisayansi. Kama leo tunavyozungumza neno demokrasi, demokrasi si neno la Kizungu, na Waarabu hunena ademokratia, si neno la Kiarabu, ni neno la Kigiriki, na limetoka kwenye lugha ya Kigiriki likaingizwa katika lugha ya Kiarabu, likapewa msuko wa Kiarabu na muundo wa Kiarabu, na vile vile likaingizwa kwenye Kiingereza. Sasa na katika lugha ya Kiarabu pia kuna maneno wayasema ni mu'raba, ni ya Kiarabu. Kuna na maneno ni mustaraba, ni ya kuarabishwa, yani yamefanywa ya Kiarabu, asili yake si Kiarabu, yameingizwa kwa yu. Na hata maina haya mingi, Ishaqa, Yaqub, Yusuf, asili yake haya si maina ya Kiarabu, asili yake haya ni maina yako hata kabla ya kuweko lugha ya Kiarabu. Sasa suala liko hapa, hili neno Ibilisi ambalo Mwenyezi Mungu amelitumia kwenye Qur'ani, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa ibilisa. Mwenyezi Mungu amemamkua kwa ina la Ibilisi. Wanazuoni wauliza, hili ni neno la Kiarabu ama ni la kuingizwa kwenye Kiarabu? Pana umuhimu hapa, napenda muishi na mimi sana. Kuna mirengo miwili ya wanazuoni.
Kuna kundi la maulamai wa lugha na mpaka wa tafsiri ya Qur'ani wanena kwamba Ibilisi si neno la Kiarabu. Ibilisi ni neno limetoka kwenye lafdhi la Kigiriki, Yunan. Waarabu Ugiriki waita Yunan, kisha likatukuliwa likaletwa kwenye Kiarabu na likavishwa nguo ya Kiarabu na likatumika. Kwa hivyo ni katika maneno yamezoingizwa. Na kwa wasomi wanafundi, mkienda mkisoma katika nahau mtaona mkifika kwenye lafdhi ya Iblis, baadhi ya ulamai wa nahau hunena ni lafdhun mamnuun mina sarf, ni tamko ambalo haliswarifiki. Ukiuliza sababu ya kuwa haliswarifiki, hukwambia sababu moja ni nini? Al-ajamia, yani al-alamia wal ajamia. Al-alamia yani ni ismu alam, sio? Nalotaka ni al-ajamia, ni la Kiajemi. Uajemi ni kitu kisokuwa cha nini? Cha Kiarabu. Hata ukisoma zitabu za nahau watakwambia hivyo. Sasa ikiwa Ibilisi si neno la Kiarabu, ni neno la Kigiriki na ni ina la kiumbe alomuumba Mwenyezi Mungu amkuliwao Ibilisi, haina maana, haina haja tutafute maana. Na hapa ndipo mahala pagumu sana. Maina ya watu na maina ya zitu hayafasiriwi, na wengi wamezotaka kufasiri huanguka hapa. Watu hutafuta tafsiri ya Allah. Allah haina tafsiri. Huwezi kuniuliza Allah Kiingereza maana yake nini, na mimi nitakuuliza Muhammad Kiingereza maana yake nini? Muhammad ukimwamkua Kiingereza utamuhitaji? Ukimwamkua Kigiriama? Ukimwamkua Kifaransa? Ama Muhammad Kiingereza huamkuliwa maana mengine, Kiarabu akamkuliwa Muhammad, Kifaransa akamkuliwa vingine? Hakuna. Ali ni Ali. Ali Kiswahili ni Ali, na Ali Kiarabu ni nani? Ni Ali. Maina ya watu hayafasiriwi katika lugha, sifa ndizo zinazofasiriwa. Napenda mtofautishe baina ya ina na sifa. Sasa wale wanaofasiri Allah ni Mwenyezi Mungu Kiswahili, si tafsiri ya Allah, ni tafsiri ya Al-Aziz, mwenye izi Mungu. Neno mwenye izi Mungu ni Al-Ilahu Al-Aziz, sio tafsiri ya Allah. Allah ni ina lake Mwenyezi Mungu, kama wewe unavyoitwa Ali, kama mwingine anavyoitwa Juma, kama mwingine anavyoitwa Ramadhani, na Allah ni ina lake na halitaki kufasiriwa. Ukiliamkua Kizungu utaliamkua Allah, ukiliamkua Kiswahili utaliamkua nini? Allah. Ukiliamkua Kiarabu utaliamkua Allah. Na Ibilisi kwa mtazamo hunu ni hivyo, halina tafsiri. Hunu ni mtazamo wa kwanza. Mtazamo wa pili, la, kuna baadhi ya ulamai wa lugha ya Kiarabu na mufassirina wa Qur'ani wanena kwamba Ibilisi ni neno la Kiarabu, si neno la kuwetwa kwa yu, lina asili ya Kiarabu. Asili yake ni ipi? Ukiwauliza wakwambia katika lugha ya Kiarabu, nenda kwenye kamusi, fungua katika be lamu sini. Be, sizi kamusi zenda kwa harufu be lamu sini, albalas. Tasikia kuna balasa yablusu balsan wa iblisan wa tablisan mpaka mwisho ziko. Ehe, albalas maana yake nini? Wanena ni alhuznu, katika maana yake ni huzuni. Alghadhabu, hasira. Alyasu, kukata tamaa. Hizi zote ni katika maana ya nini? Ya albalas. Aldhalalu, kupotea, ni katika maana ya nini?
Ya balas na asukutu, kunyamaa kabisa, kutonena, ni katika maana ya balas, na yanao matumizi katika lugha ya Kiarabu. Pia maana yake moja ni alhira, kutoshea. Kutoshea yani ni kuzubaa ukapigwa na mshangao, huyui la kufanya. Sasa wanena Ibilisi, Mwenyezi Mungu alipomwamkua ina la Ibilisi, alimwamkua ina hili kwa sababu yeye alipoasi kumsujudia nani? Adam. Mwenyezi Mungu alimfukuza katika rehma zake, na Ibilisi akakata tamaa, akahuzunika, akakasirika kiasi kikubwa na tendo lile. Sijui tupo vizuri sana jamanini. Alifanya nini mwanzo? Ghadhiba ghadhaban shadidan, alghadhab hiyo. Kisha wasakata, akanyamaa kwa muda mrefu. Kisha wayaisa min rahmatillah, na akakata tamaa na rehma za nini? Za Mwenyezi Mungu. Falidhalika samahu Allahu Iblis, ndio Mwenyezi Mungu akamwamkua nani? Iblis. Tayeb, nafikiri tuelewana vizuri jamani, ha? Kuna mmoja akaruka akawachapa hawa, akawaambia, kwa hivyo nyinyi mwataka kutuambia neno Ibilisi ni la Kiarabu na Ibilisi ameamkuliwa Ibilisi na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya sifa yake ya kukata tamaa na ya upotevu na ya kutoshea, zitae zote zile sawa. Nataka kuwauliza hivi, Ibilisi kabla hayaumbwa Adam alikuweko kwa miaka mingapi? Watakwambia mamia, bali maelfu ya miaka. Uzuri. Ibilisi kabla hayaumbwa Adam alikuwa katika mtazamo wa mbingu ni mtu mwema ama ni mtu mwovu? Wenyewe wakwambia alikuwa ni mtu mwema kwa kiasi, alikiamkuliwa abasijda, bali wanena kwa wema wake ilisababika kutoka kwenye swafu ya majini mpaka akapata promotion ya kwenda kuishi katika swafu ya nani? Ya malaika. Suala, aliamkuliwa Ibilisi tangu hapo ama baada ya kukataa kumsujudia Adam? Sijui tumeelewana vizuri sana jamanini. Ikiwa utaniambia aliamkuliwa baada ya kukataa kumsujudia Adam Ibilisi, tutakuuliza ina lake, kwa hivyo kabla ya hapo alikuwa ni nani? Sijui tumeelewana vizuri sana. Na ikiwa mutaniambia kwamba aliamkuliwa Ibilisi kabla ya huko nyuma, aliamkuliwaje kwa sifa hizi mbovu na alikuwa ni nani? Ni mwema. Ndio Ibnu Abbas radhiallahu anhu katika baadhi ya riwaya alizopokewa na al-Imamu Tabari katika tafsiri yake anena, rawa Tabari an Ibni Abbas qala kana ismu iblisa haythu kana ma'al malaika Azazil. Azazil, jina la asili la Ibilisi alikiamkuliwa Azazil. Ibn Abbas ndo anena hili. Ibilisi ni sifa imekuya kwa yu, sio ina lake. Alibandikwa ina hili baada ya kule kuasi kwake, na likasahaulika lile ina la zamani la kwanza la asili la Azazil, ikawa watu wote sasa ni nani? Ni Ibilisi, ni Ibilisi, ni Ibilisi. Sijui tuelewana vizuri sana jamanini. Na ndiyo hadithi aliyopokewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anena a'udhu bika, amwambia Mwenyezi Mungu katika dua, a'udhu bika, na ilinda kwako wewe, min sharri ma yublisu iblisu wa junudu. Sikiliza sana hii hadithi ya Mtume. Na ilinda kwako wewe ya Allah, min sharri ma yublisu iblisu, Najilinda na shari la yale Ibilisi anayoyafanya. Hapa neno moja limekuwa kwa fiilu mudhari, yublisu, maana yake nini? Ibilisi baada ya yeye kukata tamaa, kazi kubwa anayoifanya ni kusambaza tabia ya kukata tamaa kwa watu. Ibilisi baada ya yeye kufukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu, kazi kubwa anayoifanya ni kuhakikisha amepata mkao mkubwa wa kufukuzwa katika nini? Rehma za Mwenyezi Mungu. Ibilisi baada ya kuwa yeye ameambiwa uko katika dhalalun mubin, kazi kubwa anayoifanya ni kusambaza nini? Dhalal. Na hii ndiyo maana ya iblas. Yublisu, yani asambaza upotevu, kukata tamaa, kuwaepusha watu na rehma za Mwenyezi Mungu. Na ndiyo pale nitakapokuwa mbele baada ya Mwenyezi Mungu kumfukuza katika rehma zake, alimwambia Mwenyezi Mungu, nina matakwa mamoja tu peke yake, najua siko kwenye position ya kuomba mimi, shamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hapa nataka uangalie rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu hukwambia, sitaki kutoka kwenye mada lakini tanabui. Ndugu yangu, kuna watu hukwambia, lakini mimi maasia nilionayo mimi nimuombe Mungu atanisikiliza. Shekhe, kuna umefika kiwango cha Ibilisi? Ha? Hujafika. Namna tutakavyokuwa na kasoro, tumemuasi Mwenyezi Mungu, tumekosa pale, hatujafika kwenye kiwango cha Mwenyezi Mungu kutufukuza katika rehma zake kama alivyofika Ibilisi. Ibilisi amefika kwenye kiwango cha kumchallenge Mwenyezi Mungu, sitaki sujudu, sitaki. Kwa nini hutaki? Ambia huwezi kuniambia mimi nimsujudie huyu. Mimi nimeumbwa kwa moto shekhe, nimsujudie huyu? Mwenyezi Mungu amjibu Mungu majawabu namna hiyo. Mungu amwambia basi toka kwenye rehema zangu. Amrudi amwambia Mwenyezi Mungu nakuomba kitu kimoja. Mwenyezi Mungu amwambia haniambia unataka nini? Amsikiza. Amwambia andhurni, usiniue haraka, nipa muda niishi na hichi kizazi chote, hichi kizazi cha Adam, nipa muda mimi niwe nitabahatika kuishi kutoka na babao na mpaka wa mwisho wao. Mwenyezi Mungu akamwambia mmekupa hilo tu, mmekupa. Haya, sikilizani. Huku amuomba Mwenyezi Mungu dua, ameambiwa aomba, yeye ashafukuzwa, ameomba nde ya boma. Na baada ya kuomba nde ya boma, Mwenyezi Mungu baada ya kumpa amwambia, wallahi, amwapia Mwenyezi Mungu subhanallah, amwambia fabima aghwaitani, na kuhakikishia ya Allah kwamba wewe umenitoa mimi kwenye rehema zako, na mimi nitahakikisha mmewatoa hao. Subhanallah. E Mungu, Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu, Sheikh. Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu. Lao ilikuwa sisi hunu ulimwengu hakuna tena. Hunu ulimwengu utasikia watu kwambia Mungu namna afanywa maasia na hutupa neema, hutupa rehema. Hana haraka Mwenyezi Mungu. Amwambia Mwenyezi Mungu fabima aghwaitani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Na hii aya tutakuja kuisoma katika strategy za Ibilisi. Sasa hapa alikuwa ndio yuwatangaza strategy yake na mbinu zake na wasila zake. Amwambia na kuwapia nitakwenda kuketi kwenye hiyo siratakal mustaqim utakao hawa wanadamu watembee, kisha nitawailia kwa kulia, wakishindwa niwailie kwa kushoto, nikishindwa niwailie kwa mbee, nikishindwa niwailie kwa nyuma, na nakuhakikishia utawapata wengi wao wamepotoka. Hizi ni katika mbinu nne za Ibilisi. Inshallah tutakuja kuzisherehe. Ingawa jihati ni sita, pande ni ngapi? Ni sita, ni mbee na nyuma na kulia na nini na kushoto na yu na tini. Lakini mwangalie Ibilisi ya yu na tini hakuitaya, ametaya mbee na kulia na kushoto na nini. Yu ni alowasiliana na Mungu hampati Ibilisi, na ndio wale alowatoa kanena illa ibadaka minhumul mukhlasin. Kukiwa kuna connection baina ya ardhi na mbingu, Ibilisi hana nafasi ya kupita. Kwa hivyo yeye hawezi kuya kwa yu. Sasa tini apoteze wakati gani na wewe tayari uko tini? Wewe ushakuwa ngurupu lake. Sijui tumeelewana vizuri sana jamanini. Tini Ibilisi hana time na waliokobaa, shekhe. Afanye nini alako waliokobaa? Ibilisi kazi yake kubwa nyinyi mlioko msikitini. Ibilisi hana time na mtu aliyoko kwenye upotevu, huya mpaka kwenye ile ibada yako. Na hapa ndio wataka watu walioko kwenye ibada wawe na hadhari na Ibilisi. Na akishindwa atashindwa, atashindwa Ibilisi, atakuya mwisho atakuya kuongeza imani. Huwa ni mtu wa Allah sana wewe. Atakuongeza vipi imani? Atakwambia hii swala yako mpaka iwe sahihi, hiyo iya ito uzuri ala. Umeelewa? Kumbe yeye hukuharibia swala. Ukamwona mtu uketizie ni iya iya ka iya iya ka i i i, wapi swala? Si tumeelewana vizuri sana? Ndio ile wasiwasi wa Ibilisi mmoja ni ule. Ukamwona mtu uketizie choni hutawadha, Ibilisi kila akimaliza kutawadha umwambia wewe utongia peponi namna hiyo, unaudhu bado hujaufanya isbal, mpaka huenda wengine maskini wakatukua mashanuo kwa huikora mai yangie uzuri ama yasiingie. Akishtuka wakati wa swala umefanya nini? Ushatoka. Yes, siku zote uswali qadha kwa sababu tu ataka kuhakikisha hutawadha. Ni katika mbinu, ni katika hizo kukuilia kwa mbele hizo. Umeelewana vizuri sana. Akishindwa kukuilia kwa nyuma, akaya akakutia wasiwasi, wasiwasi wa kutawadha, kuna wasiwasi wa kuoga janaba, kuna wengine haliogeki janaba kwa mfereji choni mpaka waende kaitose pwani, na ikiwa uko karibu na pwani sawa, na hako karibu ya pwani sasa huwa nkizaazaa. Wengine kawailia kwenye takbiri, wengine kawailia kwenye sini, wengine kawailia kwenye ye, kila mtu, wengine kwenye najisi, kuilia kila mpango ya Ibilisi. Tusitangulie hizi mada, nimependa kuzigusia. Turudi katika mada yetu. Kwa hivyo wanazuoni wamekhtalifiana kuhusu neno la Ibilisi katika mambo hayo mawili. Ima ni neno la Kigiriki halina asili ya Kiarabu, limeetwa katika Kiarabu na halina maana ya kulifasiri, au ni neno la Kiarabu linaomaanisha huzuni, kukata tamaa, kufukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu na hasira, na kama nilivyoeleza katika masala ni yaliyotangulia katika lugha, sijaja katika istilah. Neno la pili ni ash-shaytan. Ash-shaytan. Na hili neno la shaitani pia kuna mirengo miwili ya wanazuoni katika kulifasiri. Mrengo wa kwanza, au kabla ya kuingia kwenye mirengo niwaeleze kwa nini kukapatikana mirengo miwili. Ni hii ni nuni. Hii nuni iliyoko mwisho wa nini? Wa shaitan. Shaitanu, hii nuni. Kuna baadhi ya wataalamu hunena hii ni nuni ni asli ya hili tamko, si katika harufu za kuongezwa. Kuna wengine wanena asli ya hili tamko halina nuni, hii nuni imeongezwa kwa yu. Nuni kuongezwa kwa yu, ustadhi, ni ya. Mfano tukuani lugha ya Kiarabu, ghadhiba. Ghadhiba, amekasirika. Alghadhab ni hasira. Neno ghadhiba katika lugha ya Kiarabu laundwa na harufu ngapi? Tatu. Ghain, dhadi na nini? Na be. Hizi ndio asili. Lakini mtu mwenye hasira sana lugha ya Kiarabu hunkuliwa ye ghadban, utiwa nuni. Rahima ni re na he na mimu, lakini mwenye rehma sana huonguliwa ye Rahman, utiwa nuni. Hii ndio maana nuni ya kuongeza, sio nuni ya asili, sio? Sasa hili neno shaitan, hii nuni ni kama Rahman na Ghadban, ama ina asli. Kuna baadhi wa maneno la, hii ni nuni ni ya asli. Neno shaitani latokamana na neno shatana, latokamana na neno shatana. Ukiwauliza shatana maana yake ni nini, wanakwambia maana ya shatana ni bauda, ni bauda, ni mtu alokuwa mbali na kila khairi. Bauda an kulli khair, mtu alio mbali na kila khairi. Wengine wanena la, ashatanu Ashatanu ni kamba ndefu. Zamani Waarabu wa majangwani walikuwa wakitaka kuteka mai kisimani, walikitukua kamba wakimfunga farasi ama ng'ombe ama mnyama yoyote, punda. Kisha ule farasi akiekelea hoko, kisima kiko huku, akisutwa akitembea, ile kamba ndo ikivuta nini do kwenye kisima, kwa hakuna roda. Sasa kamba ile mara nyingi ilikiwa ndefu sana, Waarabu ile kamba huiita nini? Ashatan. Hata nyoka mkubwa sato, thuban, Waarabu humomkuwa nani? Shaitan. Kwa nini wakamwamkua shaitan? Kwa sababu afanana na ile kamba iliyo ndefu. Kwa hivyo kwa maana hii ya kwanza, shaitan ikiwa tutaifasiri ni kwa maana ya shatana, ni kiumbe ameamkuliwa kwa ina la shaitani kwa sababu bauda an rahmatillah wa huwa baidun an kulli khair, ni kiumbe ambaye uko mbali na kila khairi. Kuna wengine wakanena la, neno shaitani limetokamana na neno shata yashitu, si shatana, shata yashitu. Nini maana ya shata? Wanena ai halaka wahtaraka ghadhaban, ni kitu kilichoangamia ama kikateketea kwa kukasirika, yani mtu anawaka moto. Hata Kiarabu utasikia yastashitu ghadhaban, aroroma hasira, au istashata ghadhaban, aroroma hasira. Kwa hivyo shetani ametokamana na neno la mroromo wa hasira, na hasira zake zimempekea kuharibu ulimwengu. Na hizi zote maana mbili za kubalika. Ima tukubali kwamba shetani ameamkuliwa shetani kwa sababu uko mbali na rehma za Mwenyezi Mungu, au ameamkuliwa shetani kwa sababu ana mroromo wa hasira katika kifua chake, azengea mahala pa kuzitawanya. Huyu ni shetani. Lakini neno shetani hata sisi Waswahili halitumiki peke yake kwa majini wala kwa ibilisi, hata kwa binadamu hutumika. Binadamu amezotusa mipaka katika uovu, wamkuliwa nini? Shetani. Na kitendo chochote kimezotusa mipaka katika uovu huamkuliwa ni kitendo cha kishetani. Na ndio utawasikia mamama majumbani wakizungumza Kiswahili, hoyo shetani imeingia. Sio? Mara nyingi huwa akikusudiwa ni ule kijana, ama utasikia mtu humwambia bwana, vata ushetani wako, wala ushetani wako hapa ni nini? Yani vata zitendo zisokuwa na zimezotusa mipaka. Je, utumizi hunu ni wa Waswahili? Qur'ani pia imewankua binadamu mashetani, si Waswahili peke yake. Hata Qur'ani imeltukua neno shetani ikalipeleka kwa wale watu wamezotusa mipaka katika mambo yao. Suratul Baqara, wale jamaa wanafiki wamenena hiyo Mwenyezi Mungu, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, wakia wakikutana na waloamini hunaambia jamaa, sisi tuko pamoja na nyinyi. Wa idha khalau ila man, shayatini pale ni nani? Wakenda kwa majini ama wakenda kwa wale wanadamu wendao wanafiki wendani wao? Mufassirina wote wanena wa idha khalau ila shayatinihim, haikusudiwi mashetani pale ni majini, ni wale wale wanafiki wendani wao, lakini mbakubwa wao ndio viongozi wao kama kina Abdullah bin Ubayya bin Salul. Wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahziun. Waambia jamaa, musiche bwana, musione kule tumevaa fulana zao wala musione tumeinua bendera zao. Sisi kule tumeenda tu katika kuzengea zengea mpango tu, lakini sisi msimamo wetu tuko pamoja na nani? Na nyinyi, si yako haya katika kila ground. Ala kulli hal. Kwa hivyo neno shetani laweza kuamkuliwa hata binadamu ambaye zitendo zake ni ziovu. Tumalize neno la mwisho, Naambia hiyo maneno matatu tu katika lugha: Ibilisi, shetani, jini. Aljinnu. Nini maana ya jini? Suratul An'ami aya ya 76, Mwenyezi Mungu atuambia katika kumwelezea Nabii Allah Ibrahim, kama sikukosea, falamma janna alayhi al-layl, yani alipofinikwa na kiza cha nini? Cha usiku. Kwa hivyo jini imetokamana na neno ya kitu kilichositirika hakionekani, kitu kilichositirika hakionekani, ndio maana ya jini katika lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo jini, Ibnul Athir anena summiya aljinnu jinnan liannaha tajunnu, jini ameankuliwa jini kwa sababu yeye haonekani, aitatasattaru, hapatikani, haonekani, si kitu ambacho waweza kuwasiliana nacho kama nilivyowaambia jana kupitia nini? Hisia. Ndo akamkuliwa jini. Na waqian, ulimwengu wa majini ni ulimwengu ambao hatuwezi kuwasiliana nao kihisia. Wata sasa masala ya kwamba je, jini mwenyewe aweza kuvaa nguo ya kiumbe mwingine akaonekana, hono ni mjadala mbali. Akadhihiri kama ng'ombe, akadhihiri kama punda, akadhihiri kama paka, kama nyoka, hayo ni masala mbali. Lakini katika maumbile yake alomuumba Mwenyezi Mungu alivyo, huwezi kumwona. Hata mtumi hakuwaona, hata mtumi hakuwaona kwa nafsi ya Qur'an. Mwenyezi Mungu alipokuwa amteremshia mtumi Qur'ani na mtumi aisoma, majini walikuwa wamemzunguka waisikiza Qur'ani, lakini mtumi hajui kalama kama majini wako karibu na yeye huisikiliza Qur'ani, hajui. Mpaka kukateremka wahi kumwambia mtumi, siku fulani ulipokuwa wasoma Qur'ani kulikuwa kuna kundi la majini liketizia ufanya nini? Hukusikiza. Habari za kuyua mtumi kwamba majini humsikiliza alizipokea kupitia wahi, sio kuwaona yeye. Na ndio Suratul Jini yanena yeye, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Qul ya Muhammad, waambie hao, mimi nimeteremshiwa wahi kuambiwa kwamba nilipokuwa nikisoma Qur'ani kulikuwa kuna pote la majini likinisikiza, na walipokuwa wakinisikiza wakanena, pia hakuyasikia, wakanena inna sami'na Qur'anan ajaba, sisi yote tumesikia Qur'ani ya ajabu, yahdi ila rushdi, inaongoza kukupeka katika uongofu. Fa amanna bi, tukauamini. Ndo akapewa habari kuna na majini wamesilimu kwa kusikia habari yako. Kwa hivyo jini ni kiumbe wa kustirika ambaye hawezi kupatikana. Hapa itakuwa tumekamilisha maana ya kilugha, maana ya ibilisi, maana ya shetani na maana ya jini. Kitu tulichobakisha sasa ni kutofautisha baina ya maana hizi tatu kiistilahi. Tunaposema ibilisi twamkusudia kiumbe gani, na tunaposema shetani twamkusudia kiumbe gani, na tunaposema jini twamkusudia kiumbe gani. Haya insha Allahu taala, Mungu akitupa uhai na uzima, ndio tutakao kuendelea nayo katika darsa yetu ya kesho. Kabla sijawapa ahsantum na dua, kuna baadhi ya masuala imekuya. Taban suala nimekuwa nimeshawiria sana kulijibu, lilikuwa sitaki, lakini lina mauqif shar'i. Suala huyu auliza, ustadhi, tulipe ile Jumatatu? Taban haya masala ya mwezi yana mizozo mingi, na mimi sitaki kuingia kimizozo.
Na la kusikitisha, mara nyingine yameongezwa lugha ambazo hazistahiki kwetu kuzungumzwa, lugha zile, lugha za kikabila. Na ningewaomba Waislamu wendani wangu tuitunge sana na hizi lugha, sijui mwezi wa kina nani, sijui mwezi wa kina nani. Hizi ni zitu zaweza kutuletea fitna katika mujtama wetu. Hakuna shaka Jumapili mwezi ulionekana South Africa, South America, au kwa ufupi ulikuwa waweza kuonekana paruanja South Africa na South America. Yoyote mwenye imani ya uonekanapo Jumatatu tarehe kwanza. Tupo vizuri sana jamanini? Yoyote mwenye imani ya fiqhi kwamba mwezi uonekanapo ufuatwe, hakuna shaka Jumatatu tarehe kwanza. Hiyo nukta ya kwanza. Pili, hakuna shaka ndani ya Afrika mwezi ulikuwa waweza kuonekana kupitia microscope. Yeah. Telescope sijui hizo kuliwa. Yani al-ainul musallaha, kutumia zifaya za hali ya juu ulikuwa waweza kuonekana. Kwa hivyo yoyote anayemfuata imamu, ila ukiwa wewe mujtahid, maanake watu wote huwa mujtahidina siku ya mwezi. Wewe imamu wako unamfuata, akubali kuonekana mwezi kwa telescope au siku ya mwezi wewe ubadilisha madhahabi? Ikiwa wakubali hivyo, Jumatatu mpaka Kenya tarehe kwanza. Taban Sayyid Sistani, Sayyid Khamenei hawakubali kabisa mwezi wa kuonekana kwa telescope. Kwa hivyo mtu mimi asiniambie maneno haya. Sawa jamanini, mimi najijua nilipo, singoji mpaka siku ya kuonekana mwezi kafuata madhhabi mengine. Ala kulli hal. Tatu, yoyote anayeamini kwamba mwezi huingia kwa kuzalishwa na sayansi na hutoka kwa kuzalishwa na nini? Na sayansi, Jumatatu tarehe kwanza. Kama Ayatullah Said Kamal al-Haidari, kama Ayatullah Said Muhammad Hussein Fadlullah, Said Sistani, Said Khamenei hawakubali masala haya, mwezi mba kuona. Sijui umenielewa? Imebakia nadharia moja. Ikiwa tumebakiwa na watu wanenao mwezi mpaka uonekane kwa ito na mpaka uwe utakuwa twalingana matlai, kila mtu una mwezi wake, Jumanne tarehe kwanza. Sawa? Mimi sitaki kuingia kukwambia waliona hawakuona hawakunini, kila mmoja hizo ni details. Kama mtu ana wanafunzi hola, sisi tumezaliwa hola, tuna na ndugu hola, na tumezifuata habari tunazijua uzuri sana kulikuwaje hola. Tumefahamiana? Narudi ukasome research zote za sayansi zasema ni muhali, ni muhali, ni muhali ndani ya East Africa mtu yoyote kuona mwezi kwa ito. Sasa aliona kiwingu, aliona kikope, sitaki kumsingizia mimi kwamba ni ali nini. Mustahil, sayansi yasema mustahil kuonekana mwezi. Haya, la mwisho, mwezi ulikuwa mkubwa. Ni fatwa ya mwanachuoni anena mwezi ukiwa mkubwa huwa mbayana, isipokuwa fatwa ya Kiswahili peke yake. Watu waisheshindo ulimwengu au unaona mwezi umekuwa mkubwa ule mbayana. Kuna Imam Shafi amenena maneno haya, Imam Hanbali, ni imam gani? Imam wa Amu. Sijui tumeelewana vizuri sana jamanini. Ala kulli hal, ikiwa ulifunga Jumatatu, Mwenyezi Mungu akutakabalie saumu yako, na ikiwa ulifunga Jumanne, Mwenyezi Mungu akutakabalie saumu yako. Na mimi niliwaambia kutoka juma, ikhtilafu ziko na hatutaki kuzozana, na mtu asijifanye yeye ndio ayuwa fiqhi akataka kututia makosani sute wengine. La, mimi nanena sute, inshallah tuko sawa. Wataqabbal Allahu siyamana wa a'malana wa salatana, walhamdulillahi rabbil alamin.